Ni moja kati ya mawazo mazuri ya kuinua uchumi wa Kenya, na tangu ulipoanzishwa, mfumo wa kutuma na kupokea fedha kupitia simu mkononi maarufu M-Pesa umekuwa na athari ya kipekee sio tu kwa uchumi mpana wa taifa, lakini pia katika kuinua maisha ya wengi wanaowekeza kwenye biashara hiyo. Hata hivyo, kukua na kupanuka kwa biashara ya M-Pesa kumeleta changamoto chungu nzima za kiusalama, hususan katika maeneo ya Eastlands hapa jijini Nairobi. Katika mtaa wa Pipeline, wakazi na wamiliki wa biashara hiyo wanasimulia visa vya unyama na ukatili unaotekelezwa na jambazi sugu anayetumia bastola kuwaibia na kuwahangaisha. Katika shughuli zake amewakata watu kadhaa mshipa wa uhai na kuwajeruhi wengine.
Jamaa ndiye huyu, ndiye huyu, huyu ndio uniuliza kila wakati.
Na amekuja kwako mara ngapi?
Four times.
Huyu ndiye jamaa anayedaiwa kutekeleza unyama huo. Anadaiwa kuwapiga risasi walengwa wake wanapojaribu kupambana naye.
Mwenye ako na scar ya risasi ya huyu ni zaidi ya 10, mpaka wengine wameacha kufanya hiyo kazi ya M-Pesa. Mtu anaachana tu nayo penye alipigwa risasi.
Wengi wa wale wamezungumza na runinga ya Citizen ni wale ambao wamepitia madhila mikononi mwa jamaa huyu. Huyu hapa tumuite Jeremy, ingawa si jina lake halisi, na hapa anasimulia yaliyomsibu akiwa katika hekaheka za kujitafutia riziki.
Ndio nikaona jamaa ameweka bunduki hapa. Akaniambia usipige nduru, tuko wengi. Nikamwambia nitafanya vile vile mnataka. Akaniambia ukicooperate we won't harm you. Akaniitisha funguo. In the meantime kukatokezea watu wengine wawili.
Jeremy anasema alikuwa amekabidhi chumo lake lote la siku kwa mshukiwa huyo wa ujambazi pamoja na genge lake, lakini wakampiga risasi na kumwacha afe. Anasema ni bahati yuko hai hadi sasa.
Akaniambia nimpatie ile pesa iko kwa mfuko. Nikatoa pesa mfuko kwenda kumpatia, akaniambia niweke hapo chini. Nikaiweka chini. So it was as brief as that. Kuweka chini, he just stopped me.
Inadaiwa kuwa wiki iliyopita mshukiwa huyu wa ujambazi alivamia duka jingine la M-Pesa na kumpiga risasi mhudumu kabla ya kutoweka na kiasi kisichojulikana cha fedha. Wenyeji wanasema mvamizi huyo ana ujasiri wa kushangaza, kwani hata unapojikakamua na kufungua tena biashara yako baada ya kuibiwa, yeye hurudi tena na kushambulia.
I'm telling you, hawaogopi kwa sababu anakupitishia pistol hivi, anakuambia ama tujaribu tuone kama ni bonoko. Si unaweza fikiri ni fake, tujaribu tuone ni kushoot.
Pamoja na hayo yote, wakazi wanasema licha ya kupiga ripoti kwa polisi, hakuna hatua za kivitendo zilizochukuliwa kuzima hujuma na mauaji kama hayo.